Hii imekuwa ni issue ambayo ina trend sana the whole week. Ni issue ya tuzo za muziki Tanzania, TMAs. Baada kwa siku ya jana Nay wa Mitego aliposti posti huku akiweka caption ya yeye kutotaka kujiengage wala kuwa kwenye tuzo kubwa za muziki za TMAs, Tanzania Music Award. Hichi ni kitu ambacho Nay wa Mitego alikiandika na alitoa sababu za yeye kutokuwepo kwenye tuzo hizo. We all know kwamba kwa mwaka 2019 Nay wa Mitego ni mtu pekee ambaye alikuwa analalamikia Tanzania kutokuwa na tuzo. So hii imekuwa kama sudden, kwa nini yeye hataki kuwa kwenye tuzo hizi? Aliandika hivi: uongozi wa Free Nation Label tarehe 24 mwezi wa 3 2022 inatangaza kujitoa kwenye tuzo za muziki za Tanzania Music Awards. Hivyo basi msanii Emmanuel ama Nay wa Mitego sio mshiriki wa tuzo hizo. Uamuzi huu umetokana na uongozi wa Free Nation kutokuwa na imani na kamati ya uchambuzi wa kazi Academy. Hivyo basi tunaomba radhi mashabiki na wadau wa muziki waliopenda kumuona Emmanuel ama Nay wa Mitego kuendelea kuwepo kwenye hizi tuzo. Hivyo basi mashabiki na wadau wa muziki tunaomba msitishe kupiga kura kuanzia sasa. Uamuzi huu ni kwa ajili ya kutetea haki ya kila msanii na maslahi ya muziki wetu wa Tanzania. Aidha, uongozi wa Free Nation unawatakia mashabiki na wadau wote kuendelea kumuunga mkono mkurugenzi ama CEO wa Free Nation ambaye ni Nay wa Mitego kwenye kazi yake ya muziki. Hicho ni kitu ambacho alikiposti Nay wa Mitego, ilikuwa ni barua ama taarifa kwa umma. Alafu pale chini akaandika ni tamko rasmi, huku comments zikiwa nyingi sana kwenye page yake @NayTrueBoy. So post hiyo ya Nay wa Mitego ilimfanya kiongozi kuja kuongea kwa nini wasanii wengi sasa hivi wamekuwa wanajitoa kwenye tuzo hizo alafu bila mtiririko rasmi. So aliongea vingi, lakini kitu ambacho alikisema ni kutokana na kauli ya Nay wa Mitego ambaye alisema kwamba hawezi wakamtoa Nay wa Mitego kwenye tuzo hizo kwa sababu
Ni ngumu, labda nirudie, katika hali ambayo tumefikia au hatua ambayo tumefikia sasa hivi, ni ngumu kwa mtu kujitoa, kwa sababu kipengele kilichopo sasa hivi ni hatua ya upigaji kura, kwamba mfumo umeshapokea taarifa zote na nominees wameshatangazwa na kazi zipo kwenye mfumo. Kwa hiyo wananchi wanaendelea na zoezi la upigaji kura. Kwa hiyo hivyo, kama kuna changamoto yoyote iliyotokea ambayo inaweza ikawa raised, mtu afike BASATA kwa ufafanuzi au kwa uthibitisho wa ni kitu gani kiko kwenye mfumo na kilitufikia vipi. Lazima tuwe makini, lazima tuende kwa standards za kimataifa, lazima tuwe na msimamo, tuwe na utaratibu, kwa sababu mchakato huu ulitangazwa na wananchi wote na wadau wote wa sanaa, wadau wote wa mziki waliuelewa, na baraza lilifanya kazi kubwa sana kutoa ufafanuzi na watu walielewa.